Ambiwa tufike saa 4 asubuhi.
Ndio.
Tuliletewa wito tufike saa 4 asubuhi.
Ndio.
Jana tukaletewa WhatsApp message kwamba tufike saa 10 leo mchana. Saa 9:30 mimi nilikuwa nimeshafika. Nimesikia watu wameanza kuingia, kamati imeanza kuingia saa 10 na nyote mmeona. Nasema uongo?
Ni kweli, ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Wameanza wao kuingia baada ya saa 10. Wakatuweka mpaka saa 11:30. Ili tuingie ndani kuongea, wakatupa kila mmoja dakika 10 tu za kuongea.
Za kuongea.
Basi kwa sababu kabla ya hapo walituambia tulete hoja zetu kwa maandishi. Kwa hivyo tulileta hoja zetu kwa maandishi, na hizo hoja natumaini kwamba wamezipokea na wamezisoma na watazitafakari. Kwa hivyo sote tumepewa dakika 10 kuongea. Sasa tutaongea nini kwenye dakika 10? Hoja ziko nyingi.
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 hakuna ambacho kilichoongelewa.
No, kwa sababu dakika 10 utaongea nini? Unategemea kwenye situation kama hiyo, unategemea kama kamati ikuuliza maswali, kwa sababu ishasoma, si ndio? Kwa hivyo kama kuna swali lolote linataka kukuuliza ili ufafanue pale walipokuwa hawajafahamu. Lakini huwezi kuongea hoja zilokuwa extensive za msingi kwenye dakika 10, huwezi.
Za msingi. Za msingi ndio.
Inawezekana walishasoma maelezo yenu, lakini mwisho wa siku sasa walioelewa walielewa, pengine mlikuwa mnahitaji kufafanua kila kipengele.
Sasa mimi nitajuaje wameelewa nini na nini waliokuwa hawajaelewa kama hawajaniuliza nifafanue wapi?
Ndio.
Mimi nasoma akili za watu. Ningekuwa nasoma akili za watu nisingekuwa hapa, si ndio? Siwezi kusoma akili za mtu na huwezi kunipa dakika 10 kufafanua maandishi yalokuwa moja kaandika ukurasa 6, mwingine kaandika ukurasa 7. It's not possible.
So nini ambacho wamewaambia baada ya hizo dakika 10? Labda mlidemand zaidi ya hapo, na kama mlidemand mlinyimwa?
Why? Kwa nini ni demand? Si washatoa maamuzi? Mimi siwezi kukaa nikagombana na kubishana na watu wazima
Na maamuzi yaliyotoka ni yapi?
Wametoa maamuzi yapi?
kwamba tuna dakika 10 kila moja.
Ndio.
Basi
So nini ambacho wamefikia sasa, maazimio ya mwisho
Wanasema watatoa maamuzi yao. Kwa hivyo mimi nasubiri hayo maamuzi.
Na
wamesema lini?
Sijui.
Tumemsikia mwanasheria wa Yanga anasema hili limeshakwisha, labda muende kasi. Wao wanaamini limeshaisha. Hii nyiko nikoje?
Kwa hivyo yeye mwanasheria Yanga kishaamua kwamba hili kwa hivyo TFF washaamua kwa upande wao wao.
Wanaamini kwao kwa hapa Tanzania swala hili limeisha.
Kwa Tanzania limeisha.
Sasa kama limeisha, alafu wanasema sisi tuende kasi. Sio wao waende kasi. Sisi tuende kasi.
ndio.
Ndio kasema hivyo kweli?
Amesema hivyo.
Mwanasheria ndo kasema hivyo.
Kasema, hebu nataka mnieleze kasema nini?
Mwanasheria
Mwanasheria anasema anaamini kwamba swala hili kwa hapa Tanzania kwenye vyombo mlivyofika limefikia tamati, muende kasi, ama sivyo mrejee kwenye klabu kama mchezaji aweze kuzungumza namna ya kuweza kuterminate mkataba.
Kwa hivyo hapa tulipokuja leo hakuna maana yoyote, ndio alivyosema, au sijaelewa?
Hapana, hajasema hivyo.
Kwa sababu sijaelewa.
Anasema kwa hapa Tanzania mmekuja kwenye kamati ya wachezaji, hadhi ya wachezaji. Wao wana uwezo mkubwa kwa tafsiri ya kushinda. Kwa hiyo nyinyi ili mshinde mnatakiwa kwenda kasi.
Kwa hivyo kasema kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kushinda hapa.
Tafsiri ya maneno yake.
Labda tafsiri yako unaionaje kwa kauli hiyo?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijamsikia, nyinyi ndio mlomsikia, nyinyi ndio mnamnukuu. Mimi siwezi, ndio maana nataka kujua tafsiri yenu ni nini.
Okay, pengine la mwisho sasa, labda Bi Fatma.
Labda nirahisishe.
Rahisisha.
Tulichomuuliza ni kwamba wamefikia nini? Akasema kwa Tanzania swala hili limeshaisha, labda waende kasi. Kwa kauli hiyo tu, kwa kauli iko hivyo.
Kwa hivyo labda sisi tuende kasi, sio wao.
Sio wawe.
Okay, haya nishaelewa.
Nyinyi mwende kafu.
Kwa hiyo mnayo nafasi ya kwenda kasi.
Nishaelewa. Kwa sababu maamuzi hajatoka, tunajuaje nani kashinda nani hajashinda? Kawaida mtu aloshinda hakati rufaa. Sasa mkiniambia kwamba sisi tuende kasi, wakati maamuzi hayajatoka, kama kwamba mwanasheria ya Yanga anasema sisi tuende kasi, ndio mnavyosema, si ndio?
Ndo kasema na sisi tumemnukuu hivyo kwamba nyinyi mwende kasi.
Haya, tuende kasi.
Hapa limeisha.
Sasa kawaida Kawaida CAS ni mahali unakwenda kama kukata rufaa hivi.
Ndio.
Sasa kawaida aloshinda hakati rufaa. Sasa yeye anajuaje kwamba yeye kashinda?
Labda kuna kitu ambacho
Kwamba yeye haendi, hana sababu ya kwenda CAS. Kwa nini yeye ana hakika kwamba sisi ndio tunakwenda CAS? Umeelewa eh?
Ndio.
Very interesting.
Wamefungua milango, wamesema kama Feisal iko tayari arejee kambini, ama nyinyi muende kwenye meza moja muweze kuzungumza.
Mi yanonipa nini hii sasa hivi ni hiyo kauli kwamba kama hawataki waende wao CAS. Yeye anajuaje sisi ndio tutakuwa warufani na sio yeye?
Namna labda
Inawezekana anafahamu.
Labda kwa kuuliza.
Inawezekana anafahamu.
Sijui, atajua mwenyewe, mimi sijui.
Sasa kwa upande wenu nyinyi mnaamuaje?
Madam, hapa tuondoke na nini sisi waandishi wa habari hapa?
Sijui, mtaondoka na kamera zenu, mtaondoka na simu zenu, mtaondoka na nini hizi?
Kwa upande wenu nyinyi, kwa upande wenu nyinyi.
Vipaza sauti. Tunasubiri maamuzi.
Na wamesema lini maamuzi?
Sijui.
Maamuzi
Sijui, pengine
Kaambiwa Feisal aitwe.
Ukavunja mkataba bila ya idhini yao. Okay. Ukiwa mchezaji au ukiwa club. Kwa hivyo tukasema sawa, na last time walisema huu mkataba haujavunjwa. Tukasema okay, basi tutakuja hapa ili tupate idhini yenu kuvunja. Basi tusikilize hiyo idhini kama tutaipata hatutoipata. Sasa swali la Yanga ni hili, hawawezi kurudi tena, hawawezi, Feisal hawezi kurudi tena kuomba idhini kwa sababu hili jambo mshaliamua, lakini mmeliamua kwamba hana idhini. Mmenielewa eh?
Tunakuelewa.
Sasa mnasema leo hawezi kurudi. Anyway, I leave it.
Kuna
Kwa hiyo kulikuwa na option kwenu nyinyi kumruhusu mchezaji arejee tena Yanga kwenu nyinyi kama
Kwani mimi, sikilizeni ili niwaelezeni. Mimi sina uwezo wa kumkataza au kumwambia Fei afanye nini. Fei ni mtu mzima. Fei anaweza kufikiri mwenyewe. Mimi ni namsaidia kwenye kesi tu. Fikra zake na kwa nini katoka Yanga anajua mwenyewe. Na I'm sure kuna siku atakuja kusema. Sawa, ataweka wazi. Lakini mimi huwa namfanyia kazi hii, namsaidia kufanya hii kazi. Siwezi kusema kwamba yeye atarudi Yanga tena au harudi Yanga tena. Hiyo ni matakwa yake binafsi.
Lakini wewe mara nyingi unapata nafasi ya kukaa na Fei mkizungumza kuhusiana na hili swala. Nini hasa nakizungumza kuhusiana na hili tukio?
And why, kwa nini mimi nitakwambia wewe nimwage hadharani maneno nilokuwa naongea na Fei yalokuwa confidential baina ya mimi na Fei?
Ndio.
Nitafanya hivyo kweli?
Sawa, madam.
Madam, labda
Nataka kukuuliza tu, nitafanya hivyo kweli?
Huwezi ukafanya.
Asante.
Madam, swali moja la mwisho.
Basi tunamuomba mama.
Madam. Mama.
Swali la mwisho madam.
Ehe.
Mama, mama, mama.
Jasmine kidogo.
Jasmine.
Kidogo.
Ehe, Jasmine.
Kidogo dakika mbili.
Jasmine. Da Jasmine na wewe kidogo Jasmine.
Dakika mbili. Dakika mbili.
Hapana, Jasmine wewe ukiwa msimamizi.
Jasmine. Dakika mbili.
Kile ulichosema utakitenda kwenye mkataba kinaitwa specific performance, okay? Hiyo iko kwenye, sio sheria ya common law, hiyo iko kwenye kitu kinaitwa equity, sheria za equity. Tumeelewana eh? Ndio. Kwa sababu mfumo wetu wa sheria ni mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza unaitwa common law, mfumo wa pili unaitwa equity. Na hizi mifumo miwili inafanya kazi pamoja. Okay? Kwenye equity unakuta ipo specific performance kwamba unaweza kumlazimisha mtu atende kile alichosema kwenye mkataba. Kwenye sheria za common law huwezi Unatoa kitu kinaitwa fidia, damage. Okay? Sasa equity au specific performance huwezi kuifanya, haiwezi kuwepo kwenye mikataba ya kazi ya ajira. It's not possible. Kwa nini?
Unadhani hawafahamu hilo?
Subiri. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni principle, ni principle ya sheria. Haiwezekani kwa sababu mahakama ikianza kutumia equity kumlazimisha mtu afanye kazi pale alipokuwa hataki kufanya kazi, unaingiliana na uhuru wake wa kikatiba kufanya kazi au kukaa nyumbani. Sikilizeni, hatuna lazima kufanya kazi, sio lazima kufanya kazi. Tuna uhuru wa kufanya kazi, lakini hatuwezi kulazimishwa kufanya kazi. Tumeelewana? Hiyo hatuwezi kulazimishwa kwa sababu sisi si watumwa. Kwa hivyo ukianza kuingilia uhuru wa mtu kusema kwamba mimi sitaki kufanya kazi na mtu fulani, unaingilia uhuru wake. Kwa hivyo huwezi kutumia equity kuvunja haki zake za msingi, huwezi, huwezi. Sasa kila nikijaribu kueleza hilo ni kama vile hawataki kuelewa. Poli yao ni moja tu, hatuwezi kukubali Tanzania wachezaji wa mpira kuvunja mikataba kiholela. You may not agree. Kweli hamwezi kukubali, lakini ni haki yao. Wana haki kuvunja mkataba wakitaka.
Na sheria ndio inakataza.
Okay. Tatizo linakuja pale wakivunja kinyume na utaratibu. Okay. Kuna taratibu zake za kufata. Unampiga fine, halafu unampiga fine kwa mujibu, kwa sababu hawa wana mikataba. Nataka nikuelezeni, wana mikataba na kila mwezi wanalipwa mshahara. Kwa hivyo fine ya FIFA inasema inapiga hesabu mshahara wako wa kila mwezi, okay, na muda wa mkataba wako uliobaki. Sasa mtu unamlipa milioni 4, msicheke, hataki tena kufanyia kazi, kisha save. Muda wa mkataba uliobaki ni mdogo, anaweza kununua ule mkataba, yuko tayari kulipa fine.
Ni sheria inavyosema
Alafu ndio sheria inasema kwamba yuko tayari kulipa ile fine kwa muda uliobakia. Tuseme kavunja kinyume na utaratibu, na mimi nasema hajavunja kinyume na utaratibu, kwa sababu
Lakini sasa unasema kwamba
nasema
kwamba yeye anasema kwamba kama
kama kavunja,
kama kavunja.
kamati inaona kama kavunja kinyume
kama kamati inaona kavunja kinyume na utaratibu, hawawezi kumforce kufanya kazi,
taratibu arudi
Kwa hiyo
hawawezi.
ni faini.
nyinyi mko tayari kwamba apigwe faini?
Sheria
Sheria.
Wafuate sheria, wafuate sheria.
basi, sheria na ziko wazi,
Kwa hiyo hapa kinachoendelea si sheria tena.
Sikilizeni, sikilizeni, mimi someni, someni, kwa sababu nisikilizeni vizuri Zungu, sikilize vizuri Zungu,
si mkasome kwenye Google zipo
Sawa sawa sawa.
okay? Sheria ndio zinaendesha kila kitu. Sheria inafanya watu waishi kwa amani, umenelewa?
Sawa sawa. Ndio.
Waishi kwa uhuru, huku wanatumika kwa uhuru wao, na pia yule kama Yanga wana tatizo gani? What is the problem with Yanga? Kwamba wanaona kavunja mkataba, sivyo? Basi
Wanasema kwamba hawakutani naye mezani kwamba
exactly. Kwa hivyo nyinyi wana, mimi sielewi, kwa nyinyi ni
sheria zinasemaje? Sheria zinasemaje?
Inawezekana sheria za Tanzania na za wenzetu ni tofauti.
waandishi wa habari. No, no Zungu.
Hapana, sheria za Tanzania.
Kila Football Association iko chini ya FIFA.
Ndio.
Ndio maana kila Football Association inapata pesa kutoka.
Ndio. Kwa Hiyo sisi
Hawa wanaendeshwa na FIFA, wanapata allowance kutoka FIFA.
Ndio.
Tumeelewana? Kwa hivyo ni lazima wafuate sheria za FIFA. Jamani, tuache kuwa watu tulikuwa hatuendeshi kwa sheria.
Kwa kifupi ni kwamba mnasubiri maamuzi. Baada ya maamuzi kutoka ndipo
Atajua.
Tuonyeshe.
Ngoja tuwaonyeshe sheria.
Unaweza ukashauri nini?
Haya, niwaonyeshe basi.
Kushauri vipi kwa vipi?
Kwa sababu kile ambacho nakizungumza sasa watu ni kama hawaelewi. Na
Sikilizeni, wanaelewa. Sikiliza, nisikilizeni vizuri.
Ndio.
Nisikilizeni vizuri.
Niwasaidie.
Unajua mimi nimefanya kazi, Jasmine, usiache.
Sawa. Kwani wao sheria wao?
Sikilizeni.
Ndio.
Mimi in my experience, tusijidanganye. Mimi in my experience, kuna watu wanaelewa sheria, wanazijua sheria, wanaamua kuto kuzifuata sheria.
Makusudi au?
Tumeona nchi hii miaka 5 iliyopita haya yanatokea kwamba sheria zipo, watu wanaamua kuto kuzifuata. Kwa hivyo usiniambie mimi kwamba kuna watu hawazielewi hizi sheria. Hizi sheria hizi zipo, zimeandikwa kwenye English, wanajua kusoma English na nimewaeleza vizuri. Kwa hivyo unajua there's nothing we can do kama mtu hataki kufuata sheria.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kuna kitu hamjaridhika nacho, kuna hujuma ambayo inafanyika nyuma yake.
Na ziko kwenye Google,
Nani kasema hujuma?
Usiweke bila.
Usijaribu kuweka.
Umeambiwa hivi. Sheria zipo kwenye mtandao. Sisi tunawatajia sheria. Nyie mnapoenda mnapokuja kusema Yanga wamesema tukae mezani, sheria gani na
Sikilizeni.